Haya basi, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Bwana Dennis Kamau. Bwana Dennis Kamau ametueleza vile alikosana na mke wake na anasema eti baada ya ugomvi alimpiga na sasa anasema na regret kile alifanya. Angependa kumwomba mke wake msamaha na sijui kama
Hello.
Kamau, habari gani?
Salama sana Gidi.
Unasema una regret ulipiga mke wako.
Nilifanya vibaya man Gidi juu ya matempa nikamgonga. Alafu mwisho mwisho akatoka akaenda.
Na mbona usound ni kama una regret, una sound ni kama una furaha furaha. Unajua mtu ambaye ana regret kitu anafaa kuwa ananyenyekea. Eh?
Ndio nanyenyekea kabisa, si ndio nimejaribu mpaka huko Radio Jambo mtu sema nisaidie.
Ghost, huyu mtu ananyenyekea kweli?
Kabisa kabisa.
We Kamau, acha mchezo bana.
Unajua kuna watu naturally wako hivyo tu.
Ana furaha tu na alipiga mke wake na unafaa kuonesha sauti
Unajua furaha ni ya sababu kuwa umenisaidia, umekubali kuchukua nini yangu mnisaidie, ndio furaha sasa.
Oh, hiyo ndio maana umefurahi eh? Okay. Kwa hivyo mlikosania nini? Hebu nieleze tu kidogo. Nini ilifanya mkakosana?
Bibi yangu alikuwa amepotea. Alikuwa amepotea akamaliza miaka 2.
Ah, kupotea.
Tena na hatukuwa tumefanya na kitu. Yeye kumuuliza anasema ati mimi kufika kwa nyumba nimekasirika, ati saa zingine sitaki kumuongelesha.
Kwa hivyo alikuwa amepotea ama alikuwa ametoweka? Unajua kuna tofauti. Alikuwa
Ametoweka akaenda akamaliza miaka 2. Akarudi 2021, akakuja hiyo tarehe 11 Januari. Tena February tarehe sijui ilikuwa tarehe ngapi, Friday akatoka akaenda. Sasa ndio mimi nilikuwa mimi nilifanya vibaya kumgonga, lakini nilimuomba msamaha na nikamwambia sitarudia tena.
Kwa hivyo vile alikuwa ameenda miaka, umesema miaka 2 ama mwaka moja?
Miaka 2 alikuwa amemaliza miaka 2.
Kwa hivyo Vile alikuwa ameenda miaka 2, mlikuwa mmekosana ama aliamua tu akaenda?
Alikuwa tu ameamua tu akaenda, ati akakwenda kumuuliza shida, anasema ati mimi wanga nakasirika saa zingine kwa nyumba.
Kwa hivyo alikuwa ameenda wapi wakati huo alikuwa ameenda hiyo mara ya kwanza?
Alikuwa ameenda kwao Nyahururu.
Kwa hivyo alikuwa anaishi kwao Nyahururu. Ulimwendea na ama alirudi mwenyewe baada ya miaka 2?
Alijileta yeye mwenyewe.
Wewe ukamkubali na ukaendelea kuishi naye.
Nikamkubali juu bado mimi nampenda na napenda familia. Unajua kuona familia ndio kitu ya maana.
Okay, hiyo nao ni sawa. Ndio tunajua kila mtu kuwa na familia kitu ya maana, lakini nataka kujua hii story. Baada ya kurudi ndio ukakosana naye, ukakosana naye tena.
Baada ya kurudi sasa tulikuja tukagombana, nikamgonga akaenda.
Okay, sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi yuko Nyahururu.
Oh, alirudi kwao Nyahururu. Okay, mara ya kwanza alikuwa anasema wewe ni mtu wa kukasirika haraka eh?
Lakini ni mtu wa kukasirika, anasema
Alafu akarudi tena ukampiga.
Akarudi tena tukagombana, nikampiga akaenda.
Kwa hivyo anadhibitisha kwamba wewe ni mtu wa kukasirika haraka na kuleta vurugu pale nyumbani, na ndio maana labda ameenda.
Labda sasa ndio hiyo ndio nilikuwa nataka nimuombe msamaha, kama ni hiyo kukasirika mimi niwache kabisa. Tuko na mtoto, na mtoto unajua saa hii ako na miaka 7, alikuwa hata nilikuwa nimemlipia shule akamtoa shule tena. Sasa unajua hiyo kitu Gidi saa zingine inanipea stress. Sasa ndio nilikuwa nimeomba kwako tu nisaidie tuweze kurudiana.
Haya, wacha nijaribu kuona itakuwaje, lakini vile nasikia hii kesi yako it is complicated. Eh? Shikilia hapo kidogo nimtafute, lakini tayari najua hii kesi yako is complicated.
Sawa.
Sema complicated.
Complicated.
Haya, shikilia hapo kidogo. Unajua kwa nini nasema ni complicated?
Yes.
Huyu jamaa mke wake amesema kwamba ni mtu wa hasira. Na ndio maana akamwacha.
Akapotea for 2 years.
For 2 years. Maybe alikuwa amechukua huo muda kuangalia kama anaweza jirekebisha. Alafu anarudi tu hivi, anaingia kwa nyumba, baada ya siku kadhaa anatwangwa tena. Huoni hii is complicated? Na mke akatoka akaenda akasema, ah, enough is enough. Kama nimekaa miaka 2 natarajia kwamba huyu jamaa atakuwa ametulia, narudi ananipiga. Na jamaa anasema ati ilikuwa tu ni hasira.
Hasira.
Eh? It is complicated. Wacha tumtafute mke wake. Anapatanishwa na moja kwa moja. Ningependa kumpigia huyu mke wa Kamau ambaye anaitwa nani?
Kamau.
Rose ama anaitwa, oh, Rose ni mtoto.
Anaitwa Irene.
Huyu anaitwa Irene, eh? Okay, wacha tumtafute Irene
Please enter your complete PIN number.
ili tuone kama wataweza kupatana. Hivyo naomba Irene, mahali ulipo hapo Nyahururu, uweze kushika simu yetu tuongee kidogo ili tuweze kuona kama mtaweza kupatana na huyu ndugu.
The number is currently busy.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Irene amekata. Irene amekata simu. Wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba ikiwa anatusikiza tafadhali Irene, shika simu yetu tuongee tu kidogo. Hata kama huyu jamaa alikosea sana tutamwambia usiwe na wasiwasi.
Kweli.
Hii sisi kazi yetu ni kuweza kusikiza pande zote mbili na kisha kutoa uamuzi na pia kuwashauri. Kwa hivyo naomba usiwe na wasiwasi Irene, shika simu yetu tafadhali.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call.
Hiyo inamaanisha amezima, eh? Ameogopa, amezima simu ama hataki kusikia mambo ya huyu jamaa. Na Bwana Blade nilikwambia kita, ukisikia tu mtu anaongea na ana joke joke, anacheka cheka, ujue hapo kuna kesi. Ndio maana nilikuwa namuuliza, why are you not sounding remorseful? Unajua ku sound remorseful ukiwa umekosea mtu, yeye anadhani tu ni kitu ni jokes, ameenda hapa Nyarusi atarudi tu, kwa sababu alirudi baada ya miaka 2.
Yes. Jokes.
Sasa anafikiria akiongea na Gidi wampigie atarudi kesho.
Si rahisi.
Ng'ou. Acha. We Kamau,
Hello.
mke wako amekata simu yetu na tumejaribu kumpigia tena na tukapata amezima simu.
Sawa.
Kwa hivyo ni wazi kwamba huenda hataki kuongea na wewe. Okay, naambiwa, hebu ngoja kidogo, naambiwa kwamba anaweza patikana. Shikilia kidogo tu. Okay, nafahamishwa na producer kwamba nijaribu tena.
Sawa.
Kwa hivyo acha nimjaribu tena. Unless kama hii namba ndo nimeweka vibaya, acha ni confirm.
Unless kuna shida ya network labda.
O, ama labda ni network, eh?
Inaweza kuwa.
Okay, acha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Na huwa tunasema what is funny there?
Ati ng'ou.
Tulia bwana Mle, acha tujaribu tena. Acha tujaribu tena. Tunaambiwa kwamba huenda akapatikana. Hivyo tunajaribu mara ya pili. Labda
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
okay, hii ni network kweli bwana Mle ama ni simu imezimwa?
Network.
Unataka nijaribu tena kwa sababu ikisema hivyo
Nyahururu. Angalia hizo namba kama ni hiyo umepiga.
Ni 07 87 21. Kwa hivyo I can confirm kwamba ni hizo namba.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu tena. Najaribu mara hii ni mara ya 4 ama mara ya 3. Ikiwa ni network pia labda ndio hiyo imeingia sasa.
Hello.
Halo, habari gani Irene?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna jamaa fulani ametutumia SMS hapa anatuambia eti mlikosana juzi na ukarudi kwenyu Nyahururu. Anaitwa Kamau. Sijui kama unamjua, ni mume wako. Hello?
Nakusikia.
Sasa ametutumia SMS hapa anasema tumsaidie kama anaweza tunaweza kuongelesha labda urudi nyumbani. Sasa sijui nini ilitokea kwa sababu anasema alikupiga, eh? Alikupiga vibaya na imekuwa ni mazoea, eh?
Yeah, amezoea kunipiga.
Okay, kwa sababu anasema hata kuna wakati ulitoka ukaenda kwenyu kwa miaka 2, eh? Na huo wakati pia alikupiga.
Amezoea kunipiga tangu anioe, ameishi kunipiga.
Okay, kwa hivyo ni mtu wa fujo tu.
Ukupiga tu kila wakati.
Anipiga kila wakati, ni kitu hakuna.
Na okay, kwa hivyo hivi majuzi hakuna kitu ambacho ulikuwa umemfanyia.
Hakuna kitu nilikuwa nimemfanyia. Labda umuulize.
Yuko hapa we Kamau.
Ndio bwana Gidi.
Kumbe we ni mtu wa fujo hivi.
Mazingira nilikuwa mtu wa fujo, lakini nilikuja nikaona mimi ni mbaya na nadai tu nibadilike juu na sasa nikikaa hivyo unajua sasa nitatupa familia na si mzuri juu ya kitu kidogo. Sasa si ndio hata mimi nilimwambia jana, juu jana ilikuwa birthday yake, na nikamwambia ni pole na nimechange kabisa.
Wewe umechange lini? Kama miaka 2 alikupatia miaka 2 akaenda kwao. Akaamua arudi akidhani kwamba umebadilika. Wewe ukampiga tena. Sasa hiyo ni change gani unatuambia? Umechange jana?
Hapana Gidi, unajua kenye kilituma nikasirike, wakati alienda kuna simu nilipigiwa na mwanaume mwingine. Akaanza kuniambia sijui nini unafanya na bibi yangu, unaringa sijui na nini. Mimi kukuja kuuliza tu kwa nyumba, bibi hata hataki kusikia, akarukia simu yangu, akafuta hizo manamba.
Sasa wakati alikuwa ameenda amekaa miaka 2, ulikuwa nadhani atatulia tu mahali ya yuko kama sanamu anakungojea?
Hapana.
Ukikosana na mwanamke aende zake, yeye pia ameenda shughuli zake, wewe pia umeenda shughuli zake. Ama unataka kusema wewe pia ulikuwa umeishi tu unangojea? Si ulikuwa na wanadada hapa na pale?
Mimi hapana Gidi, mimi sikuwa na dada.
Hiyo Bwana Kamau, hiyo najua utaniambia hapana, hakuna kitu kama ile, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wewe pia ulikuwa unaishi maisha yako na yeye pia alikuwa anaishi maisha yake.
Ni kweli hapo Gidi.
Na ikiwa aliamua kurudi, inamaanisha kwamba aliamua kuachana na mambo ambayo labda alikuwa anafanya wakati huo na akaamua kurudi.
Ni kweli Gidi.
Kwa hivyo huwezi mkumbusha eti wakati tulikuwa tumekosana ukaenda zako kuna mwanamume alikupigia simu ilhali wakati huo hamkuwa pamoja.
Ni kweli Gidi.
Kwa hivyo mimi nataka uambie Irene ni nini unataka. What do you want? Muongeleshe tafadhali.
Haya Mama Njeri, habari yako?
Poa.
Mimi ndio maana nimepiga kwa jambo ndio tusaidiwe. Juu mimi niliona nilifanya mbaya, na ndio maana sasa nikakwambia lazima nitabidi nibadilishe na nikuombe msamaha ili tuweze kurudiana, tulee huyo mtoto wetu.
Maneno unajua nini? Umezoea kunichapa. Unakuja kwetu watu bado wanakusamia, si ndio? Mimi saizi nimetoka, umeishi kunichapa kila siku, natokanga miaka 2 nimeenda, miaka ingine bado tena naenda, miaka ingine 2, ingine tena ninaenda. Ha? Tangu nichukue mimi tangu nikiwa msichana kwako, umeishi kunipiga masaa 2, masaa 3 kwa nyumba umenipiga nene. Saizi paka Njeri saizi, paka saizi mtoto saizi ananiambianga mama hapana, hatuendi kwa mama, hatuendi kwa baba.
Ndio
Wa?
hapa mtoto hajafika hajajua hivyo, wewe ndio unamwambia hiyo.
Njeri ni mkubwa na si ulimchapa akiniona.
Yeah.
Venye ulinichapa Njeri ukaninyonga. Njeri alikuwa anachungulia kwa mlango na akaniambia mama, afadhali turudi kwa shosho. Kama baba hajabadilika, kazi ni kukuchapa kila wakati, afadhali turudi. Kwani mimi nani? Unanibebanga aje wewe? Kila saa ni kunichapa. Watu wako wana kila siku ulikuwa unanipiga nasema kwenyu.
Ndio maana
Kila siku unanipiga natulia tu mimi mjinga nasema kwenyu. Natulia nakaa kwenyu. Sasa umeona niko kwetu sasa. Na mimi nimeenda for good. Mimi sikutaki tena. Lakini ukisema utasaidia mtoto, saidia mtoto. Mimi sina shida. Ukitaka. Si kila saa mimi nakuja kwako, badili kitu kidogo tunakosania, bado tukaa chini kama watu wazima tuongelelee kitu. Wewe bado ni kufuruga kufuruga. Unaweka wimbo unaanza kudanza hapo. Mimi unanifanyia tu madharau kila kitu. Ulikuwa unaleta kwa nyumba yako unaleta wanawake yangu. Chukua mwanamke uende uoe. Unanisikia? Saizi nimechoka, nimechoka na nimechoka kabisa nene. Nimechoka kabisa, unafanya kabisa hata nikose hamu ya wanaume. Wacha nikuambie, umenitokesha akili ya kabisa. Nimechoka kabisa hadi nikiona mwanaume ananikatia naona kama ni wewe. Nikipigia kila mtu dunia hii wewe. Ulinichukua mimi nikiwa mdogo. Saizi umeniharibia maisha yangu kabisa. Wacha nikae na Njeri, haki ya Mungu. Jana ulikuwa unasema utajua.
sasa
Uliona kama nimekutumia message?
Eh?
Ulikuwa unataka pesa za birthday. Si nilikutumia pesa za birthday.
Ulinitumia 400. Wacha nikwambie, ulinitumia 400 na kitu, si ndio?
Ulisema unataka pesa za soda. Kweli ulikuwa unataka ngapi?
Soda unatuma 400. Eh? Mtu mzima niko na mtoto anaenda shule, anafaa kukula asubuhi, anafanya 400. Tena ninunue soda, mimi niko na akili nzuri na mtoto wangu atalala njaa. Mpaka ninunue chakula. Hiyo 400 itanunua nini? Ha? Kila siku nikikwambia nenda nitumie kitu, tumie kitu. Mpaka kwanza unipigie kelele, unipigie kelele, unitusi venye unataka, unitusi kile venye unataka. Ndio kitu kingine bado inaniumanga zaidi. Ulisemanga mimi ni malaya. Mama yangu pia ni malaya na ndio maana alishikwa na wazimu. Ndio mamangu sasa ni mogoroki. Ndio mamangu ni mogoroki na alilea na ndio maana unanifuata mpaka saa hizi unaenda ndio jambo, si ndio? Ha? Si ulikuja ukapata mamangu pale unakiwa mwenda wazimu ukampatia 100, haki ya Mungu. Mamangu msafi ulimpatia 100 na ulikuwa na pesa. Ha? Ulimwona tu ni mwenda wazimu chokora anatembea ukampea 100, si ndio? Ha? Mimi sasa si mamako. Mimi si babako. Hakuna mtu sasa kwa familia yenu. Nimeishi kwa heshima. Mimi napitianga shida yote na tumekula na wewe shida, unaenda mpaka mjengo tunakula sukuma na wewe. Lakini sasa hizi uko na pesa. Ha? Unaringa, si ndio? Si ulipiga simu kwetu, anko wangu akanipigia simu kunitusi, si ndio? Eh? Enda ambia huyo anko wangu masikio akupea msichana.
Ndio.
Eh? Mimi sitateseka kwako kwa sababu nyumba imejaa kila kitu unanipatia. Eh? Eh? Unipee stress yangu hapo nimeshikwa na pressure. Unanisikia?
Nasikia.
Ene. Unasikia?
Nasikia. Nasikia.
Saizi Mungu, tembea na maisha yako, achana mimi. Ukisikia utalea Njeri, lea Njeri.
Sasa
Ukikosa kaa.
najiulizwa
Mimi sijakata mkono na mimi sio mwendo wa simu. Unasikia?
sasa hiyo unaona sasa hiyo tempa zako ndizo zinatuma tukosane.
Na? Nitafanya kazi, nitafanya kazi.
Hiyo tempa.
Lea mtoto. Si nimekaa miaka 4 nimeenda, si ndio? Njeri amerudi nyumbani.
Tumekuja kuongea tusaidiane.
Nikwambie. Tuongee tusaidiane nini? Hata nilikuwa naomba sana uende hiyo Radio Jambo. Nikwambie mbele ya wananchi.
Uliniambia niende na mimi nimeenda sababu mimi nawape.
Unasikia? Uliniambia utaenda Radio Jambo, si ndio?
Ai Mama Njeri.
Nimekuwa sie.
Mama Njeri hivyo.
Hakuna shida.
Okay.
Sitaki.
Haya, wacha niingilie kidogo. Kamau, eh?
Ndio.
Mimi nili predict kitambo wakati ulianza tu kuongea. You sounded very unserious. Na nikafuatilia hii kesi yako. Na kabla nipigie Mama Njeri, nilikuambia hii kesi yako ni complicated. Nilikuwa nishaona mbele. Hii kesi yako ni complicated. Na mimi nikimsikiza vile Mama Njeri anaongea, ana machungu kwa sababu ya mambo ambayo umemfanyia maishani. Huwezi kuwa unaishi na mwanamke na unampiga karibu kila siku. Mwanamke uchoka. Na imefika
Gidi, lakini hapo kwa kusema nampiga kila siku
si okay, sijasema ati kila siku kila siku, lakini kila mara, kila mara.
amedanganya. Alafu unajua Gidi, kuna kitu kingine nilikuwa nimekasirika, nilikuwa nimeenda kwa wanko yao akaniambia aje Gidi.
Kamau, wacha kuleta stori zingine. Tuko kwa hii kesi. Unajua unataka kunipeleka chenga. Tuko kwa hii kesi ya mke wako. Mambo ya anko weka kando kwanza. Mke wako anasema una hii tabia ya kumpiga piga. Hata ndio maana alienda kwao miaka 2 akaamua kurudi. Amerudi bado unampiga tena. Amechoka. Amechoka, mtu uchoka.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi siwezi lazimisha Mama Njeri kubadilisha msimamo wake. Kile ambacho naweza muuliza ni kama anaweza kupatia muda aone kama unabadilika ili aweze kurejea ama labda achukue hatua fulani. Kwa hivyo ningependa kuuliza Mama Njeri, unaweza mpatia huyu ndugu muda labda uone kama atabadilika kwa ukweli, urudi, ama ushachukua msimamo kwamba hutaki kurudi?
Gidi, mimi nakwambia nimechoka. Nimerudi kwake. Kwanza nikajipeleka mimi mwenyewe nikahustle fare nikarudi kwake. Ananinunulianga kila kitu, ananifanyia kila kitu kwa nyumba, lakini ananichukuanga kama malaya. Anipei heshima hata mbele ya mtoto kwa nini? Madharau. Yaani hata nikimwambia kwetu kuna shida, nifanyie hivi. Kwanza akutumia kama malaya. Unaona malaya?
Okay. Kwa hivyo msimamo wako ni gani Mama Njeri? Umeamuaje? Kwa sababu time inaenda. Umeamuaje sasa?
Sitaki mama yake. Amove on na maisha yake. Mimi simtaki.
I move on au mtaki tena?
Saizi nimechoka, nimechoka kabisa. Na asiende kwetu hadi kusema kitu wala nini wala nini. Nadhani saizi anko yangu anasikia.
Asijaribu kwenda kwenyu pia.
Asiende kwetu.
Okay. Haya, Kamau.
Yeah.
Huu ni msimamo wa mke wako. Wewe na unasemaje bila kuanza mjadala tena, unasemaje?
Ndio nimemsimama. Gidi. Msimamo wake ni kweli amesema hivyo, lakini unaona hata hiyo miaka ingine hivyo ananiambianga tu wewe oa oa, lakini sasa juu saa zingine juu mimi kiwasi ndio atasema nilikuwa na wasichana. Unajua sana mgojeanga tu yeye.
Kwa hivyo msimamo wako ni gani sasa hivi?
Lakini mimi nilikuwa kwao na nikaambiwaje kwa watu wa kwao, wewe enda ulete ili tuhakikishe tuko na.
Okay, Kamau.
Imagine Gidi, nilikuwa nimenunua vitu karibu za 10,000, aliziacha kwa nyumba akaenda. Gidi, huwezi kasirika hata wewe.
Okay, kwa hivyo wewe unasema kwamba msimamo wako ni kwamba utangojea ama utajaribu tena. Msimamo wako ni gani ndugu yangu bwana Kamau?
Mimi msimamo wangu ni kuwa mimi bado mimi nitamgojea juu sasa unajua siwezi kitu kwa mtoto juu mtoto wangu wa kwanza.
Kwa hivyo wewe utamngojea. Okay, haya jambo la pili amesema kama unataka kushughulikia mtoto uanze kushughulikia mtoto.
Nitamgojea juu kama ni hiyo kubadilika hiyo
Kwa hivyo utashughulikia mtoto ama utafanya namna gani?
nitashughulikia.
Utashughulikia mtoto, unampatia hakikisho kwamba utashughulikia mtoto.
Uongo hawezi.
Yeah.
Okay. Kwa vile time imeenda, siwezi endelea na majibizano tena kwa sababu tutarudi tena, tutakuwa kama tunaanza majibizano tena upya. Ningependa kumalizia hii patanisho hapo ili tupatie wanajambo waweze kutoa ushauri, lakini Bwana Kamau, ningependa kupatia nafasi waambie mke wako maneno ya mwisho tafadhali. Muongeleshe, mwambie Mama Njeri hivi na hivi na hivi.
Manjeri, mimi ningeomba tu nipatie chance nyingine. Juu since yenye ulienda mimi nilikuambia nimebadilika, nimebadilika kabisa. Ndio maana nilikuambia lazima nitajaribu vyovyote vile ili tuweze kurudiana. Ukaniambia wewe enda Radio Jambo, ukienda Radio Jambo mimi nitakupatia, nitakusamehe. Sasa ndio nimeng'ang'ana hivyo vyote ndio nijue ni kweli mimi nakupenda. So venye mimi ningetaka ni unipatie, mimi nimechange. Tafadhali nimechange na sitaifanya hiyo mambo ya kukuchapa, hiyo mambo nimemaliza kabisa. Nilimaliza kitambo. Mimi ningeomba tu nipatie chance nirudi nyumbani.
Okay, haya Mama Njeri. Hebu ambia Kamau maneno ya mwisho tafadhali.
Awe simtaki.
Aoe au mtaki. Haya Kamau. Oa.
Ndivyo anasemanga, lakini akisikia tena anataka kuoa ananiambia mwenye atapata huko atadunga na kisu.
Umeambiwa
Unaona, ndivyo anasemanga mwenye atapata watakaa wawili. Sasa jibu tunaona ananga msimamo. Yaani ameenda mara nyingi akiniambia wewe oa, wewe oa.
Haujui tuko kwa Radio Jambo wewe?
Ninasikiza.
Anakuambia wewe sasa. Hii ni mwisho.
ameongea na Wakenya milioni 10. Wakenya milioni 10 wanasikiza, umekwambia oa. Kamau.
Aoe.
Oa.
Mungu atanipenda.
Haya. Haya, namaliza.
Please enter the number.
Poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia. Nilikwambia ni complicated.
Ulisema Gidi.
Complicated.
Ai.
Igoti ũkiumaga Airini wa tata arũme tiega matiendaga kuonio ciero tondũ akiugire atĩ wĩra nĩ wĩra.